Karibu tena mtazamaji wa Azam TV. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kuangazia yale yaliyojiri viwanjani. Katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, tutaangazia mabao 10 bora na saves 5 kali kwenye ligi kuu ya NBC. Bila kusahau tutamwangazia mkali wetu kwa wiki hii pamoja na kuona kile ambacho lenzi ya kamera yetu zilikinasa. Kwa kuanza na mabao 10 bora katika ligi kuu ya NBC ni kama ifuatavyo. Namba 10, Clatous Chama, Simba dhidi ya Ruvu Shooting.
Mpira haraka haraka, Mohamed Hussein, cross ile Chama Mwamba Lusaka anawatanguliza Simba, bao lake la nne msimu huu. Clatous Chota Chama, wekundu wa Msimbazi Simba wanajiweka mbele. Ni kweli tumepitia magumu, lakini hatushindwi kufanya hivi. Cross ya Mohamed Hussein Mohamed nzuri ikimaliziwa vema na Clatous Chota Chama.
Namba 9, Edwin Balua, Kagera Sugar dhidi ya Tanzania Prisons.
Jeremia Juma jaribu kucheza sasa, nafasi inawekwa mpira pale ndani ya kamba, mpira unapita kambani, bao zuri. Edwin Balua, Edwin Balua anauweka mpira pale katika lango la Kagera Sugar, anauweka mpira katika lango la Kagera Sugar. Mipira ya namna hii nilikuwa nazungumza, mipira ya namna katika zoni yao Kagera Sugar inakuwa kama ina moto hivi, kuku kishingo hiyo hapo. Wamekwenda kudonoa katika lango la Kagera Sugar.
Namba 8, Pape Ousmane Sakho, Simba dhidi ya Ruvu Shooting.
Peter Banda, Saidoni Wazonkiza anapita katikati yao, ni Wazonkiza ndani ya box, Boko anaingoja, giza cross, weka hilo, Pape Ousmane Sakho, bao la pili anajifungia. Papa burudani, mashabiki ndicho anakifanya. Asisti nyingine ya pili katika mchezo huu, Saidoni Wazonkiza, asisti 12 sasa, anahusika kwenye mabao 22. No comment. Finishing nzuri ya Pape.
Namba 7, Cliff Buyoya, KMC dhidi ya Singida Big Stars. Steve Nziga Masabo, kiungo mshambuliaji wa zamani wa Namungo pia, lakini amecheza Enugu Rangers ya Nigeria. Kona fupi ameianza, inadhibitiwa tena mali na Oviedo na mimina cross ndani kwenye defense katika nafasi leo na chuma ya pili. Mambo yamewaendea vizuri. Walianza kona fupi kwa hesabu nzuri, Ali Ramadhani akamimina cross ikatengwa kwenye defense na super sub ambaye ameingia Steve Nziga Masabo, aliyemalizia pia ni super sub Cliff Buyoya akaweka mpira kwenye wavu na kuandika bao la pili kwa Kino Boys KMC. Mambo ni mazuri kwao, wanaendelea kujiweka katika nafasi nzuri zaidi ya kuto kucheza. Namba 6, Farid Mussa, Yanga dhidi ya Dodoma Jiji.
Tumbukiza mpira mwingine tena ndani kule, bado ni hatari. Funika Farid Mussa, super sub. Mudathiri haya anawaambia inukeni, inukeni, shughuli tunakaribia kuimaliza. Young Africans baba lao Shomari Kibwana anawaambia tulieni, lilikuwa ni suala la muda tu. Young African wanaonesha ukubwa wao ndani ya Azam Complex. Dodoma Jiji wanapewa swali la kujiuliza, ilitumbukizwa kona, walikataa sana, lakini Farid Mussa Maliki Shah, vole nzuri, kimo cha punda ikakubali kujaa kambani. Mabao matatu kwa Yanga, wanakaribia kutangaza ubingwa Yanga. Farid Maliki Musa Shah, what a goal, what a score! Anawaambia kimya.
Namba 5, George Sangija, Geita Gold dhidi ya Mbeya City.
Sabilo tena Sangija, Tarik Seif akana nafasi kwa Mbeya City. Hiyo hapo Sabilo kaiacha nafasi tena, mpira pale ndani ya nyavu, mpira umeingia ndani ya kamba.
Wanatangulia hapa, wanakoma kumwanya. Kaenda kwa Sabilo. Tazama Tarik. Sabilo akaiacha, akaitoa pasi ile assist yake, unaweza kusema hivyo. Pasi muru ya kisigino ile kwa Sabilo. Hiyo hapo. Kamwekea George Sangija. Mpira kaenda ndani ya kamba. Bao moja kwa
Namba 4, Hassan Kabunda, Azam FC dhidi ya Namungo.
Imefika kwa Sansalum Kabunda, Frank Kabunda, Kabunda anaangalia visigino vyake kwa mikogo. Hii ni jeuri ya kulevel scoreboard. Aliachia mwenye Kabunda, akatengewa na Jacob Raymond Masawe. What a move, build up nzuri, akamaliza kuzuri Sansalum Kabunda, akamwambia mwalimu, hii ni football, na akaenda kufanya kila anachojisikia kufanya baada ya kuhakikisha
Namba 3, Mudathiri Yahya Bas, Yanga dhidi ya Dodoma Jiji.
akatoe cross, anaingiza cross fupi ndani ya box, Mayele na seti huku, Mudathiri anafinya mtu, Mudathiri fourth in the net, anaambia tulieni, kaeni mbali. Anataka kufanya nini? Anataka kufanya nini? Amekwenda kusimama juu kama mwanamieleka anayejiandaa kwenda kumaliza mtu kwenye stage. Na hii sasa kama ni kisukari basi kitawamaliza Yanga. Utamu umewazidi, wako kwenye wakati bora sana. Clement Mzize aliseti kwa Mayele, Mudathiri akamchekecha mtu cheke chekeche, kisha kati ya mkwaju bao lake la pili katika mchezo huu. Ameshakaa mno kwa hasira, amechachafya.
Nambari 2, Shiza Kichuya, Azam FC dhidi ya Namungo.
Domayo anatafuta pa kuweka mpira ule, anauseti kuhamisha upande juu kule kwa Shiza Kichuya. Balaa ipo hapa, ingiza cross ndani huku. Oh, Shiza Kichuya, Shiza Ramadhani Kichuya, kama unahisi umeona mabao bora msimu huu, ni kukumbusha tu kwamba ligi haijaisha. Hiki ni kikombe ambacho Mbeya City wamewanywesha wengi, nao Namungo wanawanywesha Azam Football Club. Ni mpira ambao umemwacha Hoi bin Taban Idris Abdullahi amebaki akiwa hana cha kufanya. One of the best goal. Ilikuwa hivi, Kichuya alitengewa akainyunyuza ile ikiwa na mtazamo kuwa ni cross, lakini kumbe ilikuwa inaenda kutumbukia moja kwa moja. Tambia nini watu? Azam wamenyunyuziwa kikombe kizito.
Na nambari 1 ni Seif Abdallah Karihe, Yanga dhidi ya Dodoma Jiji.
1-1 haitakuwa nafasi kwa Yanga kutangaza. Weka mpira huu internet, amazing. Saif Abdallah Rashid Karia anapiga simu, anawaambia kaeni kimya. Ni maajabu na huwezi kuamini, usingeweza kutarajia. Yanga Afrika wanazimishwa, wanaambiwa tulieni. Benchi la ufundi wanapata furaha, usingeweza kufikiri. Anawapigia simu, anawaambia Dodoma, hapa Azam Complex kimechafuka, na anamshukuru Mungu, anapiga chini kwa uchungu, anaashiria hili goli ilikuwa ni muhimu ndani za super sub. Saif Abdallah Rashid Karia alimpa mtihani mgumu sana Metacha Boniface Mnata, ameingia kuchukua nafasi ya Rashid Mohamed Chambo, na sabu inawalipa Dodoma Jiji.
Na saves bora 5 kwa wiki hii kwenye ligi kuu ya NBC ni kama ifuatavyo. Namba 5, Harun Mandanda, Geita Gold dhidi ya Mbeya City. Miaka mpira mrefu mbele zaidi, Haya, katika nafasi Bright J anakataa, golikipa bado anaukamata golikipa Balora Nurdin baada ya mzaha mzaha ambao ulikuwa Bright J. Mpira kwanza ni France Kazadi Kasengu aliupeleka, lakini Bright J jaribio lake lile alipeleka juu, akakataa Mbukinabe. Alianza Mgana Ghanaian. Namba 4 Nurdin Barola KMC dhidi ya Singida Big Stars.
Bado anapambana nayo huku. Weka pira moja nani sasa huku. Cheza pira anaotoa nje. Harun Mandanda. Ilipimwa ile. Akasafiri nayo Harun Mandanda kwenda kutoa nje na kunusuru yale majambo.
Namba 3 Jonathan Nahimana Azam FC dhidi ya Namungo.
Bado imo Mwaikenda anaikunja kwa kuilazimisha, lakini Jonathan Naiman anakwenda kuipunch. Ilikuwa ni hatari. Azam amemiliki sana mpira, wako serious mno katika ngwe hii.
Namba 2 Abdallah Rashid Babunyo Simba dhidi ya Ruvu Shooting.
Yes, Saidoni Wazonkiza naingiza cross ndani box. Chama na Afinya anataka kutoa mateso. Shomari Salum Kapombe ni kona. Shomari Salum Kapombe, lakini anawapa tabasamu Simba kwa raha wanazozipata Simba, makosa wayaoni. Chama alimsetia Kapombe.
Na nambari 1 ni Mohamed Makaka Polisi Tanzania dhidi ya Mtibwa Sugar.
Branchard Ngabonzinza tengeneza tena jaza pale Marchinele kona. Mohamed Makaka kazi anayo hii leo. Fred Tangalo.
Na mkali wetu kwa juma hili ni nyota wa kutokea mitaa ya Jangwani Mudathiri Yahya Bas, ambaye alijiunga dirisha dogo kwa wananchi Yanga akiwa mchezaji huru baada ya mkataba wake na waajiri wake wa zamani Azam FC kumalizika tangu mwishoni mwa msimu uliopita. Akiwa akacheza michezo 9 pekee, Mudathiri takwimu zake zimekuwa msaada kwa Yanga na kuweka hai matumaini yao ya kutoa ubingwa wa ligi kuu pamoja na kufanya vyema katika mashindano ya kimataifa Kombe la Shirikisho Afrika. Dhidi ya Dodoma Jiji, huku Yanga wakiwa nyuma, aliingia akitokea bench na kuchukua nafasi ya Stefan Aziziki, ambapo aliisawazishia Yanga na kufunga bao la kumaliza mchezo na kuwapatia alama 3 muhimu na kuifanikishia Yanga kutangaza ubingwa wa ligi kuu msimu huu.
Farid Maliki Musa Shaha, mchezaji ambaye amewahi kucheza za mcheza back heel pass kwa Clement Francis Mzize. Mzize Farid Mzize amewekewa kwenye box, ingiza cross. Mudathir ana level scoreboard. Mudathir Yahya Abbas, shughuli bado ni pevu, hataki lawama Mudathir, hataki waseme aliingia kusaidia, anawapa furaha Yanga, haiwafanyi kuwa wanyonge, wana level scoreboard na bado wanapata furaha. Mudathir Yahya Abbas mbadala wa Steven Aziz Ki ana level scoreboard, anawapa furaha wananchi, wanamwambia ni level, shughuli imeisha. Zani ilikuwa hivi, back heel pass akapambana nayo Mzize, akaiseti kwa Farid Malik. Hizi ni sabu na akafanya mambo, wote hawa wametoka bench. Farid Maliki Musa Shaha, Clement Francis Mzize, Mudathir Yahya Abbas, wote wametoka bench, wanaichanganya Dodoma Jiji. Kazi ipo.
Lenzi ya kamera yetu kwa wiki hii imelinasa hili. Hii inaitwa kaa mbali, lakini nahodha ni mbishi. Akaganda kama ruba, akasikilizwa, halafu akaulizwa, umemaliza tupishe? He he, raha ya boli hii. Hadi kufikia hapo ndiyo mwisho Nyavuni kwa juma hili. Tukutane tena juma lijalo.